Willy Paul ameweza kupata kidogo mapovu kadhaa ama kadhia ya kushambuliwa na mashabiki wa Alikiba baada tu ya kuishia picha ya Ali na Ommy Dimpoz kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa by the way, Willy Paul hajaandika kitu kibaya kwenye hii picha. Alichokifanya, amepost picha akiwa yeye na Alikiba pamoja na Ommy Dimpoz na kuandika kwamba congratulations Alikiba and Ommy Dimpoz for the step you have taken. Sasa hii ni kama anawapongeza kwa jambo fulani ambalo wamelifanya ama kwa kitu fulani ambacho pengine wamefanikiwa kukifanya, lakini hajaweka wazi ni jambo gani ambalo wanawapongeza nalo. Sasa watu wamekuwa wameona trend ya Willy Paul kutumia matukio ama mastaa mbalimbali katika kujitafutia attention pale anapotaka kutoa kazi ama vitu vingine kama hivyo. So wameona pengine hii picha ameshindwa kuweka wazi whether ni kazi wamefanya au nini kimetokea, mpaka anaanza kuzunguka nyuma. Tunajua tena mambo ya Willy Paul amekuwa akiyafanya mara zote.
Yeah.
So mashabiki design kama umeona na this time kaamua kuzingua sana vile.
Ana Yeah, Willy Paul amekuwa na tabia hiyo, mara nyingi amekuwa akiwashtua sana mashabiki kwamba kuna kitu fulani, kumbe anatembelea kiki ili kutoa ngoma pengine ili kazi isogee.
Yeah.
Lakini kwa mimi sioni kama kwenye hiyo post yake amekosea.
Haina shida.
Haina shida, ni post ya kawaida sana.
Yeah.
Kamposti Alikiba, kamposti Naomi na kuwapongeza kwamba kuna kitu pengine ambacho wao wamekifanya, japokuwa hakuweka wazi ni kitu gani, lakini yeye kaamua kuwapongeza. Sasa unajua mashabiki wameshamzoea Willy Paul ni mtu wa hivyo, ni mtu ambaye wa kutengeneza matukio, kuunda kiki na vitu kama hivyo, si mtu wa kuwa wazi. Ndio maana pia katika post ambayo ameipost hapo watu wamekuwa wana complain, unajua zile, kwa sababu ya tabia zake ambazo amekuwa nazo muda mrefu. Lakini kwangu mimi naona si kosa, maybe kuna kitu labda kinakuja kati yao watatu, au kuna kitu Alikiba na Naomi wamekifanya kwake yeye ameona ni kitu kizuri na kuwapongeza. So nadhani labda ni issue ya muda, tuwape muda afu tuweze kuona ni nini, kuna ngoma au kuna kitu ambacho kipo kati ya wao kinafanyika sisi hatukijui.
Sawa. Sasa baada ya post hiyo, by the way, ni kama tulivyozungumza, mashabiki mapokezi yao yamekuwa hivyo. Yawezekana kama unavyosema, inawezekana kuna chochote kile kinaweza kuwa kinakuja kati yao watatu, kwa maana ya Alikiba, Ommy Dimpoz pamoja na yeye Willy Paul. Lakini Alikiba unafahamu alipiga kimya sana kwenye akaunti yake ya Instagram bila kushare chochote zaidi tu, alikuwa kwa muda alikuwa anaposti masuala ya Kings Music.
Kwa muda. Yeah.
Ukiangalia posti tatu zote za mwisho, kwa mfano hii posti ya kwanza hapa aliposti Kings Music, na hii ilikuwa ni Rumba Night Kigamboni. Alafu akaja akaposti hapo Kings Music walivyokuwa wameenda hii walivyoenda kule Iringa.
Ilikuwa ni Iringa, walikuwa na yani show nyingi sana.
Iringa. Ehem. Yeah, alafu hapa ilikuwa ni kwa ajili ya msiba, alafu na nyingine ilikuwa ni birthday ya 7 yule manager wake. Lakini sasa baada ya hizo post zake, kwa sababu alikuwa hajapost picha yake wala kitu chochote ambacho kinamhusu yeye binafsi, amekuja kuweka picha tatu ambazo zinamuonesha akiwa na nywele zile zile ambazo tulizungumza kipindi kile, tukasema pengine kuna video mpya inakuja na vitu vingine kama hivyo.
Yeah. Piga bleach.
Umeona? Sasa ukipita kwenye hizi comments, by the way, kuna comments zaidi ya 1310. Watu wengi wamekuwa hapa sasa. Unajua kuna wale mashabiki ambao sasa wameridhika, okay, Ali hataki kutoa wimbo. Kuna wengine wanasema bwana Alikiba kama vipi kausha kabisa, kwa sababu nyimbo zako kama Aje na nyimbo zingine bado zinafanya vizuri. Wengine wanasema mzee, hizi picha tulitegemea pengine kuna video inakuja, lakini mpaka sasa hivi umekausha kimya.
Yeah.
Nini tatizo?
Unajua kama kuna video inakuja, kuna maandalizi, unajua zile, na kuna mipango ambapo msanii amejiwekea mwenyewe, hawezi akaachia tu video mfululizo au hivi na hivi.
Yeah.
Kwa labda wao wenyewe wamekaa kama mipango au kama uongozi kuangalia wanatoaje. Lakini nimeona H Baba kupitia akaunti yake ya Instagram amepost video ambayo inamuonyesha Willy Paul yupo Alikiba na jamaa fulani hivi sijamjua, wako kama sehemu fulani hivi.
Yeah.
So nadhani walikutana kwa jambo fulani ambalo mimi sijajua ni lipi.
Yeah.
Ndio maana pia jamaa amewapongeza. Si kwamba jamaa amewapongeza kwa kiki, yani ukipitia kwenye kurasa wa H Baba utaona. Yani kuna video ambayo imepostiwa wako wote hao.
Yeah.
So kuna kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya wao.
Okay. Sawa. So by the way, ukipita kwenye hizo comments, ni comments nyingi sana, watu wengi wanasema na wewe bana, sasa hivi tunataka nyimbo ya kucheza kaka, unatufanya mtaani sisi tunateseka. Umeona, hizo ni comments ambazo mashabiki wameziweka kwenye hiyo post yake. Unaweza kupita mwenyewe kwenda kujionea kwenye hiyo post ya Alikiba, lakini vile vile share mtazamo wako hapo. Alafu utaratibu wa Alikiba ule wa zamani wa kutoa wimbo mwaka no.
Sasa hivi haupo.
Kuna hapa katikati alitoa kidogo amefululizo.
Yes, umeona ile papa papa. Kwa hiyo umeisha ule utaratibu wa mwaka ni mwaka.
Lakini mimi naupenda ule.
Yaani watu wa mwaka, watu wanahamu kuona mangoma.
Ule ulikuwa mzuri sana, mimi nakwambia. Ule ulikuwa mzuri sana.
Unajua sasa unakuta mashabiki wanapenda kuona
Yeah, of course wana kiu, ila ule utaratibu ulikuwa mzuri sana.
mwaka mkubwa ndugu yangu wewe.
Kwa sababu gani? Sijui, lakini mimi nilikuwa naupenda ule. Yaani mwaka mzima wimbo mmoja.
Mwaka mzima. Wanaumia kile watu wengine.
Anyways, mtazamo wako share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Ndio ushatukosa.
Kwa sababu gani nikwambie? Angalia Ile unavyowasubirisha mashabiki ukija kutoa kitu kinafumua kweli kweli.
Wanakuwa na hamu ya kweli.
Kwa unakuta hata upokeaji unakuwa ni mkubwa kwa sababu mashabiki wanakuwa wamekumiss kwa muda mrefu sana. Ile ilikuwa ina make sense kwangu mimi.
Inaweka hamu yani.
Yeah, inatia hamu sana. Unajua zile unatia hamu afu unakuja unawapa chakula unakaa mwaka tena.
Unajua hamu, unajua maana ya hamu?
Maana yake nini?
Unajua kuna hamu lazima uikate hamu.
Ala.
Unajua kuwa na hamu?
Ham. Ham ham.
Zipo hamu za aina nyingi. Kuna halwa tende, gahawa, umeona kashata, supu ya pweza, supu ya ngisi.
Halo. Alala. Ala.
Zote hamu hizo.
Basi sawa.
Wajua hamu ipi?
Hamu hiyo hiyo wajua wewe na mimi najua hiyo ya khair, yeah.
Haya. Asante.
Anyways, share kwenye sehemu ya comments mtazamo wako, lakini usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yep.
Usigeuze gazeti ndo hashtag eh.
Itakuwa la Kichina. Yeah, itakuwa la Kichina.